Leo tutagusia katika safari ya imani na urafiki. Tutagusia mambo makuu saba. Moja, kuandaa eneo la kukambika. Msomaji wetu nakuomba utusomee kitabu cha Mathayo 7 fungu la 24 hadi la 25. Mathayo 7:24 fungu la 25.
Mathayo 7:24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafanikishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya juu na misingi yake imewekwa juu mwambani.
Hapa katika fungu hili tunaonyesha kwamba mtu yule ambaye ana imani anafananishwa na mtu yule ambaye amejenga nyumba yake katika msingi imara. Mbili, kuchunguza nyika kupitia changamoto za maisha. Mara nyingi watu tunapitia changamoto za maisha, lakini vyote haya Mungu anatupitia changamoto za maisha ili ajue kwamba bado tunaendelea kumwamini. Kwa mfano, kama mtu Mungu amekubariki umekuwa na mali nyingi, lakini kama Mungu hajakupitisha kwenye majaribu utakuwa haufahamu Mungu. Lakini Mungu anawapitisha kwenye majaribu ili wajue kwamba mtu vitu vyote alivyo navyo ni mali ya Mungu. Msomaji wetu tusomee katika kitabu cha Zaburi 24 fungu la 23 fungu la 4. Zaburi 23 fungu la 4.
Inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vinanifariji.
Hapa tunaonyesha kwamba mtumishi wa Mungu Daudi anasema hata akipita kwenye bonde la uvuli wa mauti hataogopa mabaya. Kwa hiyo na sisi hata kama tupitie changamoto za maisha, hata kama tupitie mabaya yapi, tusije tukayaogopa, maana Mungu bado anaendelea kutujali na kutulinda. Tatu, mazungumzo ya motoni, kujenga urafiki na Yesu. Tunatakiwa kujenga urafiki na Yesu kama Yesu anavyojenga urafiki na sisi. Msomaji wetu tunakuomba ukaje kusomea kitabu cha Yohana 15 fungu la 15. Yohana 15 fungu la 15.
Inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Hapa Yesu hatuiti sisi kama watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, bali Yesu ametuita sisi kama marafiki. Maana sisi tunajua Yesu anachokitenda kule mbinguni, anaenda kutuandalia makao ya milele ambayo tutaishi. Ndio maana Yesu anatuita sisi marafiki. Kama marafiki wanapofunguana mioyo yao kwa wao, na sisi tunapaswa tufungue mioyo yetu kwa Yesu.